Nilipopata ile ajali, kuna rafiki yangu mmoja hivi mjomba wake ni baharia. Ikabidi nitoke nikaenda hadi nyumbani kwake, nikaenda nikakutana naye, kukutana naye nikamuelezea, nilivyomuelezea akaniambiaje, yani wewe ingebidi ufe kwa kina ambacho ulichozama wewe, ingebidi ufe tu. Umeona, kwa sababu wewe ni lengo lako ni kwenda kuchukua mchanga chini. Kweli umefanikiwa, umefika hadi chini, umechukua mchanga. Kipindi unarudi, ulivyofika kati, pumzi ikakata. Umeona? Sasa pumzi ilivyokuwa imekata, kumbuka kuna pumzi ambayo uliivuta kutoka juu kushuka nayo chini. Ile pumzi inatafuta sehemu ya kutokea, kwa sababu ile pumzi lazima uiachie afu vute nyingine. Sasa utaiachiaje kipindi ambapo uko kwenye maji na kwenye kuvuta, si utavuta maji, na maana kitu ambacho hakiwezekaniki. Sasa wewe ikabidi uendelee kubana. Sasa ile kubana kwako wewe ndio imekuwa nusura, kwa sababu laiti kama ungekubali kuruhusu maji yaingie, yani kwenye kuruhusu tu maji yaingie, wewe pale ndio ungekufa. Umeona? Yani ile kubana kwako wewe ndio imekusaidia. Sasa ile pumzi ilivyoona imebanwa kwa muda mrefu, ikabidi itafute sehemu ya kutokea, ndio ikaja ikazibua masikio. Umeona? Ilivyokuja kuzibua masikio tena wewe ndio ukaja ukaibuka. Umeona? Yani ile ndio nusura yako. Umeona? Yani na kwa ushauri wangu na kwambia kwa sasa hivi, yani wewe kwenda baharini usiache. Kwa sababu ukiacha kwenda baharini na ukiacha kuzamia, ujue lazima utapata ulemavu wa masikio, utakuwa hausikii tena. Na maana inatakiwa hata kwa wiki wewe unakwenda. Umeona? Kwa baada ya siku 3 wewe unakwenda, yani usiache. Ukiacha tu masikio unakuwa hausikii tena. Sasa kwa ushauri wangu mimi, yani simshauri mtu wowote kufanya kile kitendo ambacho kimenitokea mimi, kwa sababu mimi sijafanya kwa kusudi. Umeona? Yani ni bahati mbaya tu imetokea kama ajali. Umeona? Lakini sasa wewe usione kama labda imetokea hivi kwangu mimi ukasema ngoja na mimi nikajaribu.